Haya ni mahojiano na balozi wa Urusi nchini Tanzania Bwana Andrei Aveshtian juu ya siku ya ushindi katika vita dhidi ya Unazi. Mnamo tarehe 9 Mei Urusi inasherehekea siku ya ushindi dhidi ya Unazi. Ni siku ambayo inajulikana kwamba ni sikukuu muhimu kwa wananchi wengi wa Urusi. Mheshimiwa Balozi, tueleze maana ya siku hii kwa mtizamo wako binafsi ni upi?
Этот праздник, День Победы, для каждого россиянина любого возраста праздник особый.
Kwa kila mwananchi wa Urusi bila kujali umri wake, sikukuu hii ya ushindi katika vita dhidi ya Ujerumani ya Unazi ndo siku pekee na siku muhimu zaidi.
Я помню, как в детстве я принадлежу тому поколению, которое было свидетелем еще довольно молодых ветеранов войны.
Mimi ni mtu wa kizazi ambacho kilishuhudia askari wa vita ile ambao wakati ule hawajaingia uzee.
Я помню, как в детстве с родителями мы ходили смотреть на встречи однополчан, ветеранов войны.
Kwa hivyo ninafahamu kwamba wakati nilipokuwa mtoto nilihudhuria pamoja na wazazi wangu mikutano ya askari wastaafu wa vita ile mnamo sikukuu hii ya ushindi. Askari wale wastaafu hawakuwa vijana wakati ule, lakini walionekana kama watu wa kipekee walipokutana, walipobadilishana kumbukizi za siku zilizopita na waliposimulia kumbukumbu zile kwa watu wengine waliokuja kuhudhuria mikutano yao.
Конечно, они были не молодые уже, но это были совсем особенные лица, и как они встречались, и как они делились воспоминаниями друг с другом, и с теми, кто пришел разделить радость празднования Дня Победы с ними.
Kwa hivyo ninahifadhi kumbukumbu hizi za utotoni hadi sasa na ninajihusisha na sikukuu hii ya ushindi kwa njia maalum kama kila mwananchi wa Urusi anavyofanya. Bila shaka sasa sisi tunawasimulia watoto wetu jinsi babu zao walivyolinda nchi yetu, lakini hata leo kumbukumbu za vita ile zinaendelea kuhifadhiwa.
Это были особенные люди. И вот это впечатление я сохранил и до сих пор, и отношение у меня к празднику День Победы особое.
Uhifadhi wa kumbukumbu hizi kwa ajili ya vizazi vijavyo ndio wajibu wetu, kwa sababu watu walioshinda ufashisti mnamo mwaka 1945 walituonyesha mfano bora wa kupenda na kulinda uhuru wa watani wetu.
Как и потому что те люди, которые победили фашизм в 1945 году, они показали нам, как надо любить и защищать свободу и независимость своей Родины.
Vipi ushindi huo dhidi ya Unazi ulivyobadilisha mfumo wa mahusiano ya kimataifa wa siku hizo na dunia nzima kwa ujumla?
Вторая мировая война была самой ужасной войной в истории человечества, унесшей десятки и десятки миллионов жизней людей на всей планете.
Vita kuu ya pili ilikuwa vita yenye kutishia zaidi katika historia ya binadamu, ambapo watu makumi ya mamilioni kadhaa katika dunia nzima walipoteza maisha yao.
Страшнее всего пришлось нашей стране, русскому народу, и поэтому наиболее четко, наиболее ясно мы себе представляли уже тогда, что подобное не должно повториться, следующая война может для человечества стать последней.
Nchi yetu na taifa letu la Warusi tulipatwa na msiba mkubwa zaidi, na hivyo tulifahamu kwa njia dhahiri sana kuwa vita kama hiyo haiwezi kurudia mara nyingine, na vita ijayo ingeweza kuangamiza binadamu. Wakati wa upeo wa vita hivyo, nchi wa itifaki zilipigana na wafashisti zimeelemewa kuwa baada ya kushinda ufashisti ni lazima kuunda mfumo wa mahusiano ya kimataifa ambao ungeweza kuzuia kuzuka kwa msiba kama huo wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia.
И вот еще в самом разгаре войны воюющие державы, воюющие против фашизма, союзные державы, поняли, что необходимо после победы над фашизмом создавать систему международных отношений, которая бы помогла предотвратить повторение того ужаса, который случился, когда была развязана Вторая мировая война, чтобы никакие фанатики типа Гитлера немецкого или итальянского Муссолини не могли поставить весь мир на грань уничтожения.
Sababu ni kuzuia wakereketwa kama Hitler kutoka Ujerumani na Mussolini kutoka Italy wasiweze kuzusha vita inayoweza kuangamiza dunia yote. Pia sababu ni kuzuia itikadi zozote kama unazi wa Ujerumani au fashisti wa Italia zisiweze kuhusisha ulimwengu wote katika machinjio ya umwagikaji wa damu. Ubinadamu unaendelea sana na mbinu za bunduki tofauti zinazidi. Kwa hivyo sasa ni vigumu sana kumaliza vita. Zikitilia maanani fikra hiyo, nchi zimeunda Umoja wa Mataifa iliyoanzishwa mara moja tu baada ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Umoja wa Mataifa ni uti wa mgongo wa mfumo wa mahusiano ya kimataifa hadi leo, na katiba ya Umoja wa Mataifa ni hati ya kimsingi ya sheria za kimataifa. Na nchi ya Urusi inajikita msimamo kuwa mfumo wa Umoja wa Mataifa na jiwe la msingi lake lililo na katiba yake utahifadhiwa na itaendelea kutumika kwa nia ya amani ya dunia yote na ushirikiano baina ya nchi zote za ulimwengu.
И чтобы никакая идеология типа немецкого фашизма, немецкого нацизма или итальянского фашизма выступает за то, чтобы система ООН и ее главный краеугольный камень этой системы, Устав ООН, сохранялись и продолжали служить делу мира и сотрудничества всех стран мира.
Kishindo cha vita vya pili vya dunia kilisikika hata barani Afrika, ambapo Waafrika wengi walipoteza maisha, wakiwemo Watanzania ambao walipambana huko Ulaya na Afrika ya Kaskazini katika jeshi la Uingereza. Je, kwa maoni yako, matokeo ya kisiasa vita hivyo yalikuwa yapi kwa Waafrika waliotawaliwa na wakoloni wa siku hizo?
Несомненно, Вторая мировая война послужила мощным толчком для изменений на международной арене различного характера.
Kwa uhakika vita vikuu vya pili vya dunia vimesukuma sana mabadiliko mbalimbali katika medani ya kimataifa. Badiliko muhimu zaidi ni kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa, ambao lengo lake ni kutunza amani ulimwenguni na kuhakikisha usawa na haki wa mataifa.
Главное – это создание Организации Объединенных Наций, которая призвана поддерживать мир, равноправие народов.
Na ninataka kutilia mkazo jambo la usawa wa haki za mataifa, kwani katiba ya Umoja wa Mataifa inasema kuwa kila nchi mwanachama Umoja wa Mataifa, kubwa au ndogo, yenye nguvu au hafifu, ina kura iliyo sawa na kura nyingine.
Равноправие, подчеркну особо, потому что в уставе ООН записано, что каждая страна-член ООН имеет равный голос, большая, маленькая, Сильные, слабые, все страны.
Bila ya shaka, kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa kulihimiza mienendo ya kupigania uhuru, hasa kwa sababu baada ya vita vikuu vya pili vya dunia kumalizika, nchi za wakoloni zilizomiliki sehemu kubwa Afrika zilitoroka, hasa utawala wa Uingereza.
И это, естественно, послужило стимулом для стран, находившихся в колониальной зависимости, к борьбе за свою независимость.
Jambo hilo lilisababisha kusambaratika kwa tawala hiyo kwa kasi na kuibuka kwa mataifa machanga huru barani Afrika kwenye magutu ya nchi hiyo ya kikoloni.
Тем более, что в результате Второй мировой войны колониальные державы, метрополии, владевшие большей частью Африки, были ослаблены, прежде всего Британской империей.
Na katika nchi hizo barani Afrika ambazo zilikuwa zikijikomboa kutoka kwa utegemezi wa kikoloni moja baada ya nyingine, zikawa mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa, na leo nchi 54 zinazowakilisha bara la Afrika, kundi lenye nguvu na uzito mkubwa katika Umoja wa Mataifa, mahusiano ya kimataifa kote duniani.
И все это привело к ее скорому развалу и появлению на обломках этой колониальной державы молодых независимых государств, прежде всего в Африке.
Mwaka wa 1945 ulikuwa ni mwaka wa kuishinda itikadi ya ufashisti na utaifa ukawa msukumo mkubwa kwa maendeleo ya harakati ya kitaifa ambayo mwanzoni kwa miaka 1960 imeleta kuchipuka kwa mataifa huru Afrika.
И вот эти государства Африки один за одним Организации Объединенных Наций в международных отношениях в глобальном масштабе. 1945 год, победа над фашизмом, победа над тоталитаризмом стали толчком развитию национального движения, которое в начале 60-х годов обрело формы независимых государств в Африке.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Balozi, inajulikana kwamba Umoja wa Kisovieti, Uingereza na Marekani walipambana bega kwa bega dhidi ya Unazi na kushirikiana mno siku hizo. Lakini leo kuna mvutano mkubwa kwenye mahusiano yenu. Kwa kiasi gani kumbukumbu ya ushindi huo wa pamoja inaweza kuzisaidia Urusi na washirika wake hao wa zamani kurudisha tena umoja kwenye mahusiano yenu? Pengine inawezekana.
Я надеюсь, что опыт сотрудничества перед лицом страшной угрозы в лице фашизма во время Второй мировой войны поможет вернуться нашим государствам на
Ni matumaini yangu kwamba uzoefu na ushirikiano wakati wa vita vya pili vya dunia, ambapo dunia ilikabiliwa na tishio la ufashisti, utazisaidia nchi zetu kukarabati uhusiano wa kikazi na maelewano ili kuhakikisha amani na usalama duniani kote.
рельсы совместной работы, взаимопонимания в деле обеспечения мира и безопасности
Wakati ule muungano wa kumpinga Hitler uliunganisha nchi zilizotofautiana kabisa katika mifumo yao ya kisiasa na masuala ya itikadi, ambazo zilielewa kwamba zisipojumuisha nguvu zao zitakabiliwa na athari zaidi kuliko matokeo hasi yatokanayo na ushindi kati ya itikadi na mifumo ya kisiasa yao tofauti.
во всем мире. Ведь тогда объединились в антигитлеровской коалиции страны с совершенно разным политическим устройством, разной идеологией, разными установками. Но они поняли, что если они не объединят усилия, то последствия будут гораздо хуже соперничества этих разных идеологий и политических систем.
Chaguo hilo la kutoungana liliweza kusababisha ujenzi wa mfumo potovu duniani kufuatia mawazo ya kundi lenye wazimu la Adolf Hitler na dikteta Benito Mussolini, huku mfumo huo ukiwa na nia kuangamiza binadamu.
Альтернативой может быть вообще конец какого-либо миропорядка
Kwa hivyo nchi hizo ziliungana bila kujali tofauti kati yao, zikafika kiwango cha juu cha ushirikiano na masikilizano.
и устроение мира по задумкам
Kwa bahati mbaya sana, mafanikio hayo yote yameangamizwa.
сумасшедших стратегов во главе с Гитлером и Муссолини.
Hata hivyo, ni matumaini yangu kwamba mapatano yetu ya zamani na Magharibi yataelewa kuwa sera yao ya sasa inazidi kutia moto uchokozi na kuanzisha vita na Urusi si sawa.
И тогда страны объединились, несмотря на все различия, и достигли очень высокого уровня сотрудничества и взаимопонимания.
Kusema kweli, sera kama hiyo ilitumiwa kabla vita vikuu vya pili vya dunia, ambapo nchi za Magharibi hasa Uingereza na Marekani zilipotaka kuielekeza jeshi la Hitler dhidi ya Umoja wa Kisovieti ili kurahisisha mapambano yao dhidi ya Ujerumani.
К сожалению, все это сейчас разрушено, и я надеюсь, что наши бывшие западные партнеры осознают, что их нынешняя политика поощрения агрессора
Lakini halafu nchi hizo zilifahamu kwamba ni lazima kujumuisha juhudi na Umoja wa Kisovieti ili kumpiga Hitler.
и настраивание этого агрессора против России, что, собственно, наблюдалось накануне Второй мировой войны, когда Запад, Великобритания, прежде всего и США, рассчитывали повернуть гитлеровские орды против Советского Союза и тем самым ослабить натиск на себя.
Leo ziliusahau uzoefu huu wa kihistoria na dunia inakabiliwa tena na tishio la janga hatari zaidi naweza kusababisha maangamizo ya maisha ya binadamu wote. Nchi zenye silaha za nyuklia kama Urusi, Marekani na Uingereza zina wajibu maalum wa kuhakikisha amani na usalama. Kwa hivyo nchi hizo ndizo hazina budi kuelewa wajibu wao kikamilifu. Urusi imekuwa inauelewa wajibu huo maalum daima na iko tayari kushirikiana na nchi zote zenye wasiwasi kwamba uwiano wa nguvu duniani uliojengwa na Umoja wa Mataifa baada ya vita vikuu vya pili vya dunia umeyumbika ili kuhakikisha usalama duniani kote.
Потом было осознано ими, что необходимо объединить усилия в борьбе с Гитлером. И вот сегодня, когда они забыли уроки истории, мир может снова оказаться на грани гораздо более опасной катастрофы, которая может привести к тотальному уничтожению нашей планеты и жизни на ней.
Marekani na nchi wa itifaki wake wanajisikia washindi wa vita baridi dhidi ya Usovieti iliyoanza baada ya miaka ushirikiano wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia, zikiwa ati washindi. Nchi hizo ziliamua kuwa zitaitawala dunia daima hata bila mshindani wa kiitikadi kama ilivyokuwa Umoja Sovieti.
А за мир и безопасность особую ответственность несут ядерные державы, какими являются Россия, Соединенные Штаты, Великобритания.
Nchi za Magharibi hazitaki sana kuachana na ubabe wao kwenye medani ya kimataifa ambayo walikuwa wakiijenga kwa karne nyingi kwa kutumia mifumo yao ya kikoloni barani Afrika na katika nchi nyingine za dunia, kwa kutumia ubora wao wa kiufundi, kiuchumi na kifedha.
Так что на этих странах лежит первая, главная ответственность. И именно эти страны должны ее осознать.
Kwa hivyo nchi hizo zipo tayari hata kuchukua hatua zinazoweza kusababisha vita vikali zaidi vyenye silaha kubwa za maangamizi.
Россия ее осознавала и осознает всегда. И готова к сотрудничеству по обеспечению безопасности во всем мире со всеми странами, которые разделяют беспокойство о том, что нарушение стратегических балансов, установленных в мире после Второй мировой войны в результате деятельности, как и Россия, не собираются больше жить по правилам, установленным другими странами.
Lakini sasa ni wazi kwamba enzi ya kutamba kwa Magharibi imepita. Urusi kama nchi zilizo nyingi duniani ikiwemo China, India, nchi za Latin America haitaki kufuata kanuni zisizo za kisheria zenye kupagazwa na kuchagizwa na kundi dogo la nchi za Magharibi. Pia wapinzani wa kanuni hizo ni nchi za Afrika ambazo ni rafiki wa Urusi na zinazounga mkono mfumo wa dunia ule wa usawa, ambapo nchi zote zingeweza kuwa salama na kuanzisha jumuiya za ushirikiano wa kunufaisha pande zote baada ya jumuiya kupinga nchi nyingine.
Прежде всего это и Китай, и Индия, Страны Латинской Америки и, конечно, наши африканские друзья, с которыми мы вместе выступаем за справедливый миропорядок, где все могли бы страны чувствовать себя в безопасности и заниматься не созданием блоков против кого-то, а созданием взаимовыгодных форматов сотрудничества.